Ndugu mwenyekiti wa mkoa, ndugu mwakilishi wa jimbo hili la Pandani Profesa Omar Fakih, ndugu mratibu wa chama, ndugu wabunge na wakilishi, ndugu wanafamilia na jamii, salamu alaykum. Tumekuja hapa kama mnavyoona, tumekuja hapa uongozi wa chama, mimi nakiwakilisha chama makao makuu, naibu katibu mkuu, tunaye mwakilishi wa jimbo, mratibu wa chama, mwenyekiti wa mkoa na waheshimiwa wabunge na wakilishi tulionao. Na kubwa tumekuja kwa ajili ya kutoa mkono wa pole kwa wanafamilia. Kwa niaba ya chama cha ACT Wazalendo tunasema wanafamilia, ndugu na jamaa wote, inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, kwamba hili limetokea na kama ilivyoelezwa limetokea. Mwenyezi Mungu inshallah awasamehe makosa yao, awasamehe madhambi yao yote na walaze mahala pema peponi. Kwa hiyo hilo ndio la kwanza. Lakini la pili, tunatoa masikitiko yetu katika hili kwamba thamani ya ubinadamu na thamani ya watu Zanzibar imetoweka. Katika utawala huu tunaokwenda nao sasa hivi tulionao, kitu kimoja kinachoonekana ni dhahiri ni thamani ya maisha ya binadamu sasa hivi yametoweka. Sasa hivi mauaji hasa yanayosababishwa na vyombo vya dola imekuwa ni kitu cha kawaida katika nchi yetu ya Zanzibar. Karibuni tulishuhudia mambo mengi tu. Karibuni tulishuhudia watu wakiuliwa kaskazini kule kwa sababu tu ya kuchota mchanga, watu wawili. Karibuni tulipata taarifa tena hapa mjini watu wanauliwa tu kwa sababu tofauti tofauti. Na leo hii Pemba tunayoyashuhudia sasa kwamba kuna watu watatu walikuja wakachukuliwa juzi hapa kwa shutuma zilizoelezwa, lakini matokeo yake wanarudishwa maiti, na waliuliwa kwenye mikono, wakiwa kwenye mikono ya vyombo vya dola. Sasa sisi kama chama, ukweli ni kwamba hatukubaliani na hali hii, na tunalaani vikali na kwa nguvu zote vitendo hivi vya ukiukwaji wa haki za binadamu na mauaji na kutokuthamini uhai wa wananchi. Kwa kweli, kama chama cha ACT Wazalendo tunalaani kwa nguvu kubwa, la kwanza. Lakini la pili, tunatoa wito kwa wenye mamlaka kwamba tunahitaji uchunguzi wa kina ufanyike, na wale wote watakaohusika na jambo hili basi wawajibike na wachukuliwe hatua za kisheria. Kama chama tunatoa wito kwamba jambo hili lifanyiwe uchunguzi wa kina na kuundwe tume huru kwa jambo hili na kwa mambo mengine yaliyotokea ya watu kuuliwa, ili hatimaye ijulikane tatizo tulilonalo ndani ya nchi yetu. Kwa hivyo sisi kama chama tunatoa wito kwa mamlaka zilizohusika, uchunguzi ufanyike. Na bahati mbaya kwa kweli kilichotokea hii watu kuuliwa halafu tukapewa maiti tukazika ni kinyume na utaratibu, kwa sababu kuna kitu gani kinachofichwa? Kuna kitu gani kinachofichwa? Mimi nadhani maiti zile zingaliwekwa, uchunguzi ukapitishwa ukapita, halafu tena jamaa wakapewa maiti zao, kwa sababu vyovyote vile maiti baadaye ni kuzikwa tu. Lakini hii kuharakisha kwamba wazikeni haraka haraka, maana yake kuna vitu vinafichwa. Sasa sisi kama chama hatukubaliani na jambo hilo, na kama itawezekana basi taratibu zifuatwe, maiti zile zifanyiwe utafiti, zifanyiwe uchunguzi, ili hatimaye tujue walikufa kwa sababu na chanzo chake ni kitu gani, ili tujue hasa kilichosababisha ni nini, na wanaohusika wote lazima wafikishwe katika vyombo vya sheria. Kwa hiyo tunatoa wito kwamba lazima jambo hili lifanyiwe haki, haki itendeke, na wanaohusika katika jambo hili kwa kweli wachukuliwe na wafikishwe katika vyombo vya sheria. Lakini jambo la tatu, tunatoa wito hata kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano basi ifanyishe haraka mchakato ule wa kuundwa ile sheria ya haki jinai, ili mwisho wa siku Haya mambo ya kihunihuni yanayofanyika kwa kweli tufike pahala haya mambo yakomeshwe. Na Rais Samia kaunda ile tume ile ya kufanyiwa mchakato wa kupatikana hii mchakato wa haki jinai. Tunatoa wito ifanyikane haraka na haya mambo kila kitu kikae pahala pake, ili tukomeshe vitendo kama hivi vya kudhalilisha na kudharau utu wa binadamu na mauaji ya watu waliokuwa hawana hatia yoyote, hasa wananchi. Kwa hiyo hizo ndio salamu za chama ambazo tunazifikisha. Zaidi tunaomba wanafamilia tuweni pole, na kama ilivyosema kesho tukijaliwa, mwenyekiti wetu wa chama ambaye pia ni makamu wa kwanza rais atakuwepo hapa kufuatilia taratibu nyingine za kisheria. Mwisho wa siku tunataka haki itendeke kwa waliofariki na kwa familia ambazo wameziacha nyuma katika hili, lakini pia kunusuru hii si ambayo tunajiona tuko hai leo, kwa sababu inavyoonekana sasa hivi nchi hakuna aliye salama, hakuna anayejihakikishia kesho yake atakuwa ni vipi, kwa sababu sasa hivi nchi imefika katika hatua hiyo.